Mimi naitwa Esau Godwin na aliyepata bahati ya kuwa wa kwanza kabisa kuhojiwa ni mrakibu msaidizi wa polisi anaitwa Veronica Flavian Ponera. Huyu ni mkuu wa dawati la jinsia na watoto mkoa wa Mbeya. Karibu sana mrakibu, karibu sana kwenye studio za Dream Media.
Asante ndugu mtangazaji.
Unajisikiaje kuwa ndani ya studio hizi?
Kwa kweli najisikia ni furaha. Najiona ni mtu mwenye bahati kwa siku ya leo ya tarehe 14, siku ya Jumamosi. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa hapa Dream FM.
Okay. Sawa. Leo tunazungumza kuhusiana na namna ambavyo jeshi la polisi hasa mkoa wa Mbeya limekuwa likishirikiana na vyombo vya habari hasa katika kuihudumia jamii. Karibu sana.
Nashukuru, asante.
Namna gani jeshi la polisi mkoa wa Mbeya limekuwa likishirikiana na vyombo vya habari kwa ajili ya kufikisha taarifa ama kuihudumia jamii?
Jeshi la polisi kwa mkoa wa Mbeya tunashirikiana vizuri na jamii kwa kupitia vyombo vya habari. Kwa mfano, nikitolea mfano kwenye Dream FM tuna vipindi mbalimbali ambavyo tunatoa elimu kwa jamii. Tukiwa kama dawati la jinsia na watoto huwa tunatoa elimu ya kupinga ukatili unaoendelea katika jamii. Vile vile tunapata vipindi kwa upande wa kitengo cha traffic na wenyewe wanakuja kutoa elimu kwa jamii. Kwa hiyo tuna ushirikiano mkubwa na vyombo vya habari.
Pengine hali ilikuwaje kabla mjaanza kutoa elimu kupitia vyombo vya habari na sasa hivi mara baada ya kuanza kutoa elimu?
Kwa upande wa jamii wengi walikuwa hawana uelewa kuhusiana labda na ukatili unaoendelea katika jamii, walikuwa hawaelewi wakikutwa na ukatili huo au jirani kapatwa na ukatili huo au familia, walikuwa hawaelewi waende wapi. Lakini baada ya kutoa elimu kupitia vyombo vya habari, wanafahamu kwamba watakapofanyiwa ukatili waende kuripoti kwenye kituo cha polisi kilichopo karibu na wao, na vile vile kuna viongozi waliopo katika mitaa yao, kuna afisa mtendaji, kuna mjumbe, kuna balozi, kuna mwenyekiti. Kwa hiyo tunatoa elimu kwamba wanapokutana na changamoto hizo watoe taarifa wapi. Kwa hiyo kupitia kutoa elimu kwenye vyombo vya habari tunaona mwitikio ni mkubwa na wananchi wanaelewa waende wapi.
Tunafahamu kwamba utoaji wa taarifa juu ya matukio mbalimbali hasa haya ya ukatili umeongezeka. Lakini vipi kwa upande wa matukio yenyewe ya ukatili? Hali ikoje? Kuripotiwa yameongezeka, lakini kutokea yameongezeka ama yamepungua, na pengine kwa nini?
Ukiangalia kuna baadhi ya sehemu unakuta kuna makosa ya ukatili yameongezeka kutokana na kupata elimu, wanaelewa kwamba endapo mtoto kafanyiwa ukatili huo waripoti wapi. Lakini kuna baadhi ya sehemu matukio ya ukatili yamepungua kwa sababu mtu anapata ile elimu, anaelewa kwamba nikimbaka mtoto wa kuanzia mwaka 1 mpaka miaka 17, anajua kabisa hapa kifungo changu ni cha maisha. Kwa hiyo unakuta baadhi ya vijana wamejitambua, wameacha kufanya matendo ambayo sio sahihi.
Zamani tulikuwa tunaona kwamba watu ambao wanafanya ukatili ni watu wa mbali, watu ambao wanatoka nje, lakini kwa ushahidi wa habari mbalimbali ambazo zimekuwa zikiripotiwa na vyombo mbalimbali vya habari zinaonyesha kwamba watu wanaofanya ukatili ni watu wa karibu. Tumesikia kina baba, tumesikia wajomba, tumesikia watu wa karibu. Ni kwa nini hali hii iko namna hii kwamba sasa hivi watoto wanaogopa zaidi ndugu zao kuliko watu baki, na nini jamii inapaswa kufanya hasa wazazi hawa ambao wanaishi na watoto?
Ndugu mtangazaji, unachokiongea ni kweli. Sasa hivi ukatili unafanywa na watu wa karibu, ukatili uko kwenye ngazi ya familia. Kwa mfano, tumekutana na changamoto nyingi za kesi, unakuta mtoto kabakwa na baba yake, unakuta mtoto kalawitiwa na mjomba, mtoto kabakwa na baba mdogo. Kwa hiyo sisi tukiwa kama jeshi la polisi upande wa dawati la jinsia na watoto tunatoa elimu sana kwamba kwa wazazi, walezi wanapokaribisha ndugu, inawezekana umepata ndugu ni mjomba au ni baba mdogo, ukamkaribisha vizuri pale nyumbani kwako, Lakini wewe unavyokuwa nje ya pale nyumbani au upo kazini, unakuta yule mjomba au baba mdogo uliomkaribisha pale ndo anayefanya ukatili kwa mtoto wako wa kubaka au kulawiti mtoto. Kwa hiyo tunapotoa elimu tunaomba wananchi, unapokutana na ndugu kama wamekuja labda wa jinsia tofauti, ni ndugu wa kiume na wewe pale una watoto aidha ni wa kike na wa kiume, huwa tunashauri tusiwalaze chumba kimoja na ndugu, kwa sababu tunakutana na changamoto hizo. Unakuta mjomba au baba mdogo umemlaza na mtoto wako, yule mtoto usiku ndo anafanyiwa ukatili bila wewe kujijua. Kwa hiyo tunatoa elimu kwa wananchi, endapo unaona ni nyumba ni ndogo, basi mtafutie ule mgeni aidha ni loji au hoteli akalale. Lakini ukiona kipato chako kidogo huwezi kumtafutia ule mgeni sehemu ya kulala nyingine, tunashauri wazazi basi mchukue mlale na watoto wenu ili kuepusha ukatili unaoendelea, kwa sababu ukatili ni mwingi na hizo kesi tumekutana nazo, na asilimia kubwa. Kuna kesi moja tulikuwa nao ya baba, baada ya kufiwa na mke wake alibaki na watoto wawili, lakini yule baba alifanya ukatili kwa wale watoto kwa kuwabaka. Na chanzo cha kugundua wale watoto wanabakwa ni yule binti wa form 3 alishazoea kubakwa na baba yake, lakini kuna siku moja yule baba akamuita mdogo wake. Kwa hiyo alivyoshuhudia yule mdogo wake anabakwa kwa kuchungulia dirishani, alifika kwenye shule anayosoma akamwambia matroni wa shule. Matroni wa shule akatupigia simu kwa ushirikiano pamoja na walimu na afisa ustawi, tukafungua na kesi. Yule baba alikamatwa. Anavyoongea hivi, yule baba alishafungwa maisha. Kwa hiyo hizi kesi zipo, wanaofanyiwa ukatili unakuta ni ngazi ya familia na ni mtu wa karibu. Hapo nimetoa tu mfano wa baba, lakini kuna kesi za mjomba, baba mdogo ambao wanafanya vitendo hivyo vya ukatili.
Okay. Sawa, kwa kuhitimisha mazungumzo yetu kwa siku hii ya leo, pengine ipi rai yako kwa jamii?
Rai kwa jamii, na waomba wanapoona kuna changamoto yoyote katika jamii, aidha ni jirani au ni mtu yote anafanyiwa ukatili, tunawaomba waje watoe taarifa dawati la jinsia na watoto, ambavyo kila kituo cha polisi kina mtendaji wa dawati la jinsia na watoto, na sisi upande wa polisi ambao ni kitengo cha dawati la jinsia tumepata mafunzo. Kwa hiyo tuna usiri, tuna utu. Tunawaomba wasiogope kuja kutoa ripoti, tutashirikiana nao kwa pamoja na tuendelee kutoa elimu ya kupinga ukatili ili ukatili upungue. Na wanaoathirika sana kwenye ukatili huu ni watoto, ni watoto na wamama wanakuja kuripoti, lakini kwa upande wa wababa ni wachache sana wanaokuja kuripoti. Wengi wanaona aibu au wanajisikia vibaya, lakini tunawaomba na wenyewe waje kutoa ripoti. Sisi tunashughulika na pande zote, watoto, wamama, wa baba. Kwa hiyo tunawakaribisha kuja kutoa taarifa yoyote, na sisi tutawasaidia. Sio lazima kufungua kesi, hapana, hata ushauri tunatoa. Kwa mfano mimi wiki iliyopita nilikutana na baba, alikuja kuomba ushauri dawati la jinsia mkoa. Yeye alikuja pale akawa anasema yeye hataki kufungua kesi, ila ana changamoto kwenye familia yake. Ana changamoto kwa mke wake, ana zaidi ya miezi 4 apewi unyumba, alafu mwanamke na amembloku, ni mke wake wa ndoa, wana miaka 24 toka wameoana, lakini amembloku. Basi mimi nikiwa kama askari wa dawati la jinsia na watoto nilifanikiwa kumpata yule mama, nikakaa nao, nikawashauri, nikawasikiliza, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, Jumatatu wamekuja wote pale, wanasema maisha yanaendelea vizuri na mama amemtoa kwenye ile blacklist na wanaelewana vizuri.
Umeelewana. Kwa hiyo akina baba pia tujitokeze kwenda kutoa taarifa kama ulivyosema, sio lazima tu kufungua kesi, hata pia kwenda kuomba ushauri.
Mjitokeze kwa kweli.
Hapana shaka akina baba wenzangu mtakuwa mmeipata hiyo na mtaacha uoga wa kubaki majumbani. Wanasema unakufa na tai shingoni.
Kweli.
Mtazamaji wa Dream Media, tumefanya mazungumzo na mrakibu msaidizi wa polisi Veronica Flavian Ponera. Huyu ni mkuu wa dawati la jinsia na watoto mkoa wa Mbeya, na tumezungumza namna gani ambavyo jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linashirikiana na vyombo vya habari. Mimi naitwa Esau Gorin, hadi wakati mwingine tena.
Bye bye.